Nimewaita hapa ndugu waandishi wa habari kwa tukio maalum na muhimu sana kwa ajili ya kumtambulisha ama kumkabidhi rasmi balozi wa brand yetu Asas ambaye ni Mr. Haji. Kwa hiyo tukio hili ama press hii tumeita kwa maalum kabisa kwa ajili ya kumkabidhi brand ambassador wetu mpya kwa ambaye tunaamini utakuwa naye ndani ya miaka miwili, na siku ya leo tunamtangaza rasmi kwamba ni brand ambassador wa kampuni ya Asas. Tunajua kampuni ya Asas ni brand kubwa, na pia hata huyu brand ambassador wetu ambaye tunamkabidhi leo ni mtu maarufu, anastahili, ana vigezo vya kuwa brand ambassador wa product ama brand kubwa pia. Kwa heshima na taadhima, nitaomba kwanza nimkaribishe msaidizi wake, brand manager wake, naye muweze kumtambua na kama na lolote kabla hajamkaribisha mhusika mkuu.
Nimefurahi sana kuwa mteja wangu Mr. Haji Manara amepata ubalozi wa Asas, na yeye kwa balozi ni kitu kikubwa sana, especially kwangu mimi ambaye ni branding manager wake. We will make sure that kila kitu ambayo Asas wanataka in terms of branding na ku endorse the brand, tutafanya everything that we can to make sure that brand ya Asas inajulikana more through my client Mr. Haji Manara.
Shukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwawezesha Asas Dairies kuamini kwamba mimi naweza nikafanya kazi ya ubalozi wa products zao na kufanya kazi na wao kwa hiyo miaka miwili ambayo tumekubaliana. Mimi kwa upande wangu niseme nitafanya kazi kwa faida kubwa ya Asas na faida ya Watanzania wote. Nitatanguliza maslahi ya wanywaji wa products za Asas na nitatumia vipawa vyangu vyote kuhakikisha brand ya Asas inalindwa, lakini inaendelea kukua. Inalindwa kwa sababu gani? Kwa sababu unapokuwa ambassador wa kampuni ni lazima uhakikishe wewe mwenyewe kwanza image yako katika jamii haichafui kampuni. Taswira yako ilingane na ukubwa wa kampuni. Matendo yako yafanye kampuni ione kwamba tumemchagua balozi sahihi. Hivyo ndivyo nitakavyofanya.